African Court of Justice has the mandate, as you saw, to ensure the interpretation, compliance and application of the treaty. The East African Community has principles that guide it. And amongst the principles, we have the promotion and protection of human rights, right? But the East African Court of Justice does not have extended jurisdiction on matters of human rights.
Kwa hiyo tumekutana kwanza kuwa pamoja na kubadilishana uzoefu, kuangalia changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo na namna gani kuzijadili, ni namna gani tunaweza kuzipunguza au kuziondosha kabisa changamoto zinazozikumba mahakama hizi. Kwa hiyo ndio lengo kuu kwamba Mahakama ya Afrika ya Haki za Binaadamu na Watu ikiwa ni mahakama ya bara la Afrika zima, na hizi nyingine kama mahakama ya East Africa ikiwa inahusiana na nchi tu za East Africa, na ya wenzetu ya ECOWAS ambayo ni ya Afrika Magharibi, West Africa. Kwa hiyo wana mambo yao, wana majukumu yao, kuna mambo wanakumbana nayo, kuna changamoto wanakumbana nazo, lakini sisi kama overall wa Afrika nzima tutakaa, tutabadilishana uzoefu, tutaambizana ni namna gani changamoto hizi tunaweza kuzitatua.
Na mkutano wa siku ngapi?
Ni wa siku 3 kuanzia kesho mpaka tarehe 29. Na tutakutana majaji wote wa mfano majaji wote wa mahakama ya Afrika wote watakuja, na wenzetu wa ECOWAS wachache na wa East Africa wote kwa ngazi zote, mahakama ya kati na mahakama ya juu kabisa.
Kweli mafunzo au unaweza kusema workshop hii iliyoandaliwa na mahakama hii ya Afrika, ambapo ni mkutano wa kuziunganisha mahakama za haki za binadamu na nyingine za ukanda huu Afrika Mashariki na ule Afrika Magharibi, ni funzo moja zuri sana ambalo sisi kama waandishi tumelipata, na kikubwa hapa tunachotakiwa ni hichi tunachokipata basi tuwafikishie wananchi. Kwa sababu sisi ndo moja kama mahakama hizi imezitambua sisi kwamba ni daraja kubwa sana wao kututumia sisi kuweza kufikia wananchi. Kwa hivyo ni sisi kuondoka hapa tuyapeleke yale tunayopata hapa tuwafikishie wananchi, na kuna mambo mengi wananchi wanapaswa kuyajua ambayo haki zao wengine zimepotea, lakini kama wangeweza kutumia mahakama kama hizi, wengine haki yao ingeweza kupatikana. Kwa hivyo sisi kama waandishi tutekeleze majukumu hayo, na ni vizuri tuwe mara kwa mara. Hapa unaweza kuandika makala mengi, unaweza kuandika article nyingi ambazo zitasaidia wananchi. Kwa hivyo tuondoke hapa tuwapelekee salamu wananchi kwamba kuna vyombo kimoja, mbili, tatu, wasione tabu kuona kwamba labda wameonewa upande mmoja, basi ujue upande mwingine unaweza kutoa haki. Na cha msingi kwamba mahakama hizi ambazo tutakwenda juu za Afrika Mashariki na Afrika ni watu ambao hawakujui, watu ambao hawana interest na wewe, hawana interest na yule ambaye unashindana naye, wao wamo katika kutoa haki. Kwa hivyo utakuta kwamba ni watu ambao watatenda haki kwa mujibu wa sheria na iliyowekwa. Kwa hivyo ni vizuri tutumie fursa hii na tusilalamike kuona kama tunaonewa, lakini tujue kwamba kuna vyombo vya juu ambavyo vinaweza kutusaidia na kupata haki. Kwa hivyo mimi nashauri wenzangu waandishi tuwe makini na tutekeleze ule umri. Hawa wametutambua sisi katika nchi ni muhimili wa nne ambao una nguvu. Kwa hivyo tutekeleze na tujenge heshima yetu kwa ni muhimili wa nne katika kutekeleza majukumu hayo.
Hapa imetolewa mfano. Serikali ya Tanzania ilikuwa inataka kujenga barabara Serengeti, na ilikuwa mipango iko tayari, mikataba ishatiwa saini. Kuna watu wamelalamika kwamba serikali haikuwatendea haki kwa kujenga ile barabara, utaharibu mazingira Serengeti na wanyama watapotea. Walitaka hali ya kiasili ibakie. Mahakama imetoa uamuzi, serikali imebidi iridhie, ule mpango umesitishwa, sasa hivi haijengwi tena ile barabara. Huu ni mmoja wa mfano tu. Mfano mwingine ni kwamba serikali ya Tanzania imeambiwa kwamba sheria zake za uhuru wa habari zinabana sana, baada ya watu kwenda kulalamika mahakamani, na tunaona sasa hivi mchakato wa freedom of expression, uhuru wa kujieleza unaendelea Zanzibar na katika serikali ya Muungano.
Kitu muhimu ni watu kutokata tamaa katika kudai haki zao, isipokuwa haki idaiwe kwa misingi ya kisheria.